Mtazamaji, hakika magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni magonjwa ambayo hayasambazwi kwa mtu mwingine kwa kuwa hakuna vimelea mwilini vinavyohusiana na magonjwa hayo. Magonjwa yasiyo ya kuambukiza huua watu zaidi ya milioni 36 kila mwaka. Asilimia 80 ya vifo vinasababishwa na magonjwa hayo hutokea nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi hizo. Inakisiwa kuwa mwaka 2022 magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza yalisababisha zaidi ya asilimia 73 ya vifo vyote duniani na zaidi ya asilimia 60 ya ukubwa wa tatizo la magonjwa duniani. Inasemekana pia athari za magonjwa yasiyo kuambukiza ni mara 4 zaidi ya watu waliopo mijini kuliko vijijini, huku zaidi ya asilimia 12.8 ya wanaougua wakiwa wapo mijini na asilimia 3.1 wako vijijini kutokana na mfumo wa maisha. Tupo taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam na ninaongea na Profesa Harun Nyagori. Huyu ni mshauri mwandamizi wa magonjwa sugu ya ndani na maradhi ya moyo. Magonjwa sugu kama yanavyofahamika ni yale magonjwa ambayo ni vigumu kuyatambua, kwani hayaoneshi dalili zozote. Vile vile ni magonjwa ambayo muhusika anahitaji kutumia dawa kwa muda mrefu, takriban maisha yake yote anapokuwa hapa duniani. Ni magonjwa yale ambayo yanaleta athari au madhara kwa viungo vingine. Ni vyema Profesa Nyagori akatupa mfano wa magonjwa hayo.
Magonjwa sugu ya ndani ni yale magonjwa yote ambayo, jambo la kwanza ni yale ambayo yana changamoto ya kugundua. Wagonjwa wengi wanakuwa hawana dalili za wazi, lakini vile vile ni magonjwa ambayo mgonjwa anahitaji kutumia dawa kwa muda mrefu, takribani maisha yake yote anayokuwepo duniani. Lakini la tatu ni yale magonjwa yote ambayo yanaleta madhara katika kiungo kingine. Kwa mfano, nitakupa mfano ya baadhi ya magonjwa sugu ambayo tunafahamu, ambayo kwa mfano magonjwa ya shinikizo la moyo pressure, magonjwa kwa mfano magonjwa ya sukari, magonjwa ya pumu, magonjwa ya saratani. Hayo tunaita magonjwa sugu. Kwa mfano nitakupa mfano mmoja kuhusu moja ya magonjwa sugu. Tunazungumzia magonjwa kwa mfano sukari, ambao au mgonjwa unaozungumza masuala ya pressure au shinikizo la moyo. Haya magonjwa, la kwanza, kuna mgonjwa anaweza kaa dalili asijue kama ana hayo magonjwa. Anaweza kaa mgonjwa na maisha yake yote anaendelea kuishi, lakini hajui kama ana maradhi ya sukari wala ana maradhi ya shinikizo la moyo. Lakini isitoshe, kama akifanyiwa uchunguzi akagundulika huyu mgonjwa atahitaji kutumia dawa kwa muda mrefu sana, ikiwezekana hata kwa maisha yake yote. Lakini la tatu, haya magonjwa ambayo nimekuambia ya ndani ambayo ni magonjwa sugu yanaweza kaleta madhara kwenye viungo vingine. Kwa mfano, ukiwa na sukari leo au pressure, jambo la kwanza kabisa mgonjwa ataathirika kupata tatizo la ubongo, kwa maana anaweza kupata kiharusi au kwa Kiswahili tunaita stroke kwa Kiingereza. Lakini la pili, anaweza kapata madhara ya upofu wa maisha yake yote, asiweze kuona katika maisha yake yote, na hata akawa hawezi kupata transplant kwa chini katika kupandikiza uwezo wa kuona katika maisha yake. Tumeona wagonjwa wengi wenye sukari, wenye maradhi ya pressure hawezi kuona tena. Lakini la tatu, maradhi haya yanaweza kusababisha matatizo ya kuziba kwa mishipa ya moyo au kufanya moyo ikapanuka na mtu akashindwa kuweza kuwa na uwezo tena wa kuendelea kuwa na moyo uko salama. Lakini nimeshaona magonjwa haya yanaweza kusababisha pia maradhi ya figo, mtu akawa na tatizo la figo kuweza kuchuja damu, kwa hiyo ikapelekea kwamba yeye huyu mtu akahitaji kusafishwa figo kila wiki au akahitaji kubadilishwa figo nyingine. Maradhi haya yanaweza kusababisha matatizo ya ndoa kwa kina baba na akawa mgumba. Na watu wengi leo wamekuwa na tatizo la ndoa kwa sababu wamekuwa na maradhi haya ambayo baadaye yameenda kuathiri viungo kama hivyo. Haitoshi tu hapo, kama ni mama anaweza kawa tasa katika maisha yake yote. Lakini vile vile maradhi haya ya sugu yamesababisha matatizo ya ulemavu wa kudumu, na watu wengi leo akahitaji kutumia baiskeli au akahitaji machela ili aendelee kuishi. Ndio maana tafsiri ya magonjwa sugu.
Asante sana Profesa Harun Nyagori. Katika maelezo ambayo umeyatoa daktari, nimepata maswali mawili. Kwanza, Umesema haya magonjwa sugu ya ndani yanaweza yakamfanya mtu akapata upofu na asione maisha yake yote. Hebu tueleze kitaalamu uhusiano uliopo katika jicho mpaka kwenye ubongo na mishipa yake ya fahamu na mtu kupata sukari au presha. Kwa nini? Yaani nini kinatokea mpaka macho yanapofuka? Hilo la kwanza. Lakini la pili, umetueleza kwamba mtu anaweza kawa na haya magonjwa alafu asijue. Ndio kusema magonjwa hayana dalili.
Ndio.
Naam, karibu.
Wanadamu wanavyozaliwa wanazaliwa na aina fulani ya viashiria ambavyo vinafanya mwanadamu apate dalili za kuugua. Hii vitu kitaalamu tunaita cytokines ambazo zinatengenezwa kwenye mwili. Kwa hiyo jinsi mgonjwa anapopata maradhi haya, tunatofautiana kati ya mgonjwa mmoja na mgonjwa mwingine. Kuna mgonjwa mmoja ataonyesha dalili mapema kwamba anaumwa, lakini kuna mwingine hawezi kuonyesha dalili zote. Lakini bahati mbaya haya magonjwa yanaua taratibu, tunaita silent killer, kwa sababu yanapoanza kutokea hayaonyeshi dalili za wazi. Unaweza ukawa unatembea lakini sukari ipo inaendelea kutafuna. Na kwa nini kuna viungo vinaathirika mapema sana? Kwa sababu magonjwa haya kwanza yanagusa mfumo wa mishipa, mishipa ya damu, mishipa ya fahamu na mishipa ya viungo mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa na sukari, unapokuwa na pressure, kwanza la kwanza mishipa ndio inaathirika. Na mishipa hii inagusa mishipa yote mikubwa na midogo. Tunaposema mikubwa na midogo, tunagusa fahamu za ubongo, tunagusa fahamu za macho, tunagusa fahamu za mishipa na maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo unakuta kwamba mgonjwa kama huyu anapokuwa na sukari au anapokuwa na pressure, kwa sababu mishipa inaathirika, kwa hiyo viungo ambavyo vinahusika kulisha damu, aidha ubongo, aidha macho, vinaathirika kwanza. Na inaenda pia mpaka kwenye figo. Kwa hiyo figo inafika mahali uwezo wake wa kufanya kazi unachoka, haishi hapo, inaenda kwenye viungo mbalimbali vya uzazi pia, kwa sababu vinahitaji virutubisho vya muhimu, nao vinachoka. Kwa hiyo unakuta mwili mzima tayari umeshagonjeka kuwa na maradhi mengine ya viungo vingine. Ndio maana tunaita ni magonjwa sugu, kwa sababu kama hautagundua mapema na kama hatua hazikuchukuliwa mapema kwenye matibabu, basi wagonjwa hawa bahati mbaya wengi wanapoteza maisha.
Profesa, kwa yule ambaye anapata haya maradhi bila kuonyesha dalili zozote, uhisi kama watu wenye wa namna hiyo wanapata madhara makubwa sana? Kuna chochote cha kuwasaidia?
Kwa nadharia na tafiti mbalimbali zimeonyesha 52% ya wagonjwa wengi ambao wana maradhi ya moyo, kwa mfano shinikizo la moyo au wana sukari, hawaonyeshi dalili yoyote. Kwa hiyo unakuja kugundua mgonjwa wakati tayari ameshapata madhara ya viungo vingine. Lakini kati ya hawa ambao wameshagundulika pia ni wachache sana, asilimia kadhaa ambao wanakwenda vizuri. Nikisema kwenda vizuri kwa maana gani? Kwanza la kwanza inabidi mgonjwa akubali tatizo. Kulipokea tatizo ni swala lingine, lakini kulipokea tu haitoshi, namna gani ya kuweza kukubaliana nalo, kwa maana kwamba katika kupata matibabu. Unaweza ukaelewa kwamba matibabu haya ya wagonjwa wanayopata, lazima nikwambie ukweli, haitafika siku moja useme kwamba sukari imekwisha, kwamba mimi nitaacha kunywa dawa ya sukari. Haitafika katika maisha yako kwamba useme kwamba mimi sasa hivi pressure imekaa vizuri, sasa naacha dawa. Watu wengi hawaelewi kwamba umuhimu wa kunywa dawa sio kwa ajili ya kupunguza pressure, kiwango cha pressure au kupunguza kiwango cha sukari. Hapana. Hizi dawa unakunywa kwa ajili ya kuboresha maisha fulani ya baadaye, kwa sababu zinaweza kufanya kazi zingine zaidi ya pressure au zaidi ya sukari. Na unapokuwa unakunywa dawa hizi kwa bila utaratibu, ni makosa pia, unaweza kujitengenezea madhara makubwa, kwa sababu dawa ni sumu. Na unaweza ukaniuliza kwamba kama mgonjwa anakunywa dawa na presha haitaisha wala sukari haitaisha, inakuwaje kwamba yeye ataacha dawa alafu aendelee kuja hospitali? Na kwa nini nije hospitali kama sina solution? Nataka niwaambie ndugu wasikilizaji, watazamaji waelewe kwamba mimi kazi yangu kama daktari bingwa au daktari bingwa mshauri sio kumaliza sukari yako usitumie dawa kabisa, wala sio kazi yangu kufanya presha yako usiweze kutumia dawa ya presha katika maisha yako. Sio kwa ajili ya hiyo. Kazi yangu kubwa mimi kama mtaalamu ni kuweza kusaidia usipate yale madhara ambayo yanaweza kuathiri viungo vingine. Kwa mfano, una sukari, una presha, uendelee usipate stroke, usipate kiharusi, uendelee kuishi. La pili, uendelee kuona wajukuu zako, ndugu zako. La tatu, usipate kifo cha ghafla cha moyo kwa sababu mishipa inaweza kaziba. La nne, Figo ziendelee kuchuja, uendelee kufanya kazi zako kama kawaida. Tano, ndoa yako iendelee kama kawaida. Sita, usipate ulemavu. Ndio kazi yangu kubwa. Lakini jambo lingine la msingi kama mtaalamu ni kuweza kusaidia wewe usiendelee kupata madhara ya dawa, kwa sababu dawa ni sumu. Lazima nikwambie ukweli, ili dawa iitwe dawa lazima iitwe iwe sumu, na hii sumu inaacha alama mbalimbali. Hizi dawa zinaacha alama kwenye seli za ubongo, zinaacha alama kwenye swala la macho, zinaacha alama kwenye maini, kwenye chembechembe za figo, kwenye sehemu za ndoa, zinaacha alama. Sasa ili mimi niwe salama na wewe kwamba usipate madhara, lazima niwe na kawaida ya kukuangalia. Tunapopima wagonjwa tuna aina pili ya vipimo. Kwa mfano, kuna vipimo vya kwanza tunaita vipimo vya mtazamo kwa Kiswahili. Hivi vipimo ni kwa mfano imagine. Kipimo kwa mfano x-ray, ultrasound, kipimo kwa mfano echo, kipimo kwa mfano ECG. Hivyo vipimo vyote hivyo haviendi kuangalia tatizo ni nini, inaenda kuangalia ukubwa au eneo au inaenda kuangalia kiumbe kile kilivyo. Ukifanya ultrasound leo ya moyo itakwambia moyo mkubwa. Ukifanya ultrasound leo itakwambia figo imepanuka, lakini haiwezi kuonyesha figo inafanyaje kazi. Ili mimi nijue kwamba wewe figo yako inakufa au dawa imekudhuru, lazima nichukue vipimo vya damu. Ndio maana kuna umuhimu wa wagonjwa kuja hospitali kila mwezi. Anapokuja kila mwezi, maana yake unampitia kuangalia vipimo vya damu na vya mtazamo. Alafu unaoanisha. Unapogundua kwamba huyu mgonjwa sasa sumu yake ya figo inazidi kuwa juu, unasema dawa hii inamdhuru, punguza dawa hii. Kwamba huyu mgonjwa sasa maini yake ina shida, tutoe dawa hii, tuongeze dawa hii. Kwa hiyo kuja hospitali, sababu kubwa ya msingi pia ni kuangalia madhara ya dawa unayoendelea kutumia, kama yako sahihi au yako sahihi. Lakini vile vile pia ndugu mtangazaji, dawa zinatibu za kupitiliza. Unaweza ukanywa dawa zikapitiliza. Kwa sababu kwa mfano leo utaniambia unakuja hapa mgonjwa Jakaya Kikwete, anagundulika mgonjwa na shida ya shinikizo la moyo, alafu pressure iko juu, la pili mapigo ya moyo yako 110. Tutakupa dawa. Baada ya mwezi tunategemea dawa ile imefanya miujiza fulani, mapigo ya moyo yameshuka kutoka 100 mpaka 80, ambayo ni kawaida, si ndio? Lakini ukiendelea kunywa miezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, nini kinatokea? Moyo utafika mahali mapigo yataacha kusimama, yatasimama. Yakisimama maana yake figo pia itasimama. Ikisimama maana yake ni kifo cha ghafla. Utasema kwamba daktari nipa dawa miezi 5 iliyopita. Hapana, utakuwa umejiua wewe, kwa sababu taratibu za msingi utakiwa uje kwa mtaalamu aendelee kuangalia madhara ya hizi dawa.
Profesa, mwanzoni katika maelezo yako ulizungumza moja ya madhara ya haya magonjwa sugu ni pamoja na kuvuruga hata afya ya uzazi ya jamii. Lakini pia kwenye jamii huko inatajwa mwanamume zaidi ndio ambaye anaathirika na afya ya uzazi kama na magonjwa haya sugu kama sukari, pressure na kadhalika. Vipi kuhusiana na kina mama
Unajua kwa nini wanazungumza wakina baba? Wanaamini kwamba wao ndio wanazalisha, lakini kwa ukweli ni kwamba unapokuwa na magonjwa sugu haya, especially magonjwa kama sukari, shinikizo la moyo, mama wa mama wengi wanaathirika.
kwenye afya ya uzazi?
Na ukichukua asilimia kubwa ya wagonjwa wanaokuja wengi wakina mama ndio wanaongoza kwa idadi. Sasa wanaathirika kinamna gani? Unajua, unapopata shinikizo la moyo au pressure au sukari, jambo la kwanza linaenda kuathiri vichocheo vya mwili, kitaalamu tunaita hormones disturbance. Kwa zile hormones au vichocheo ambavyo vinahusika na masuala ya ndoa vinapoteza mawasiliano. Nini kinatokea? Inaenda kuharibu uhusiano wa kukosa kabisa hamu la tendo la ndoa kwa akina mama. Ndoa nyingi sana zimevunjika leo. Wakiona dalili ni kwamba mama hana hamu kabisa na hilo tendo, lakini anakuwa hajui kwamba inasababishwa na ile.
Shida ni sukari au homoni?
Kwa hiyo inawezekana mara nyingi kwa sababu ya haya magonjwa sugu yameharibu mfumo wa vichocheo, kwa hiyo huyu mama hawezi kuwa kabisa na hamu ya hilo tendo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tayari vile viungo ambavyo vinafanya uhusiano wa maboresho ya mayai kupevuka na nini yanakufa. Kwa hiyo mama kama ni binti mdogo ana uwezo wa kuzaa, itafika mahali hatakuwa na uwezo wa kushika mimba. Hilo la pili. Lakini la tatu, kama huyu mama atakuwa na uwezo wa kushika mimba, basi atakuwa na madhara makubwa wakati wa process au wakati wa kulea kile kiumbe, na wengi wao wanapata matatizo hasa wakati wa kujifungua au kabla au wakati fulani mtu amezaliwa, mambo yanakuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo ni magonjwa ambayo kwa kweli yanaathiri mfumo wa uzazi katika pande zote, kwa baba na wakina mama.
Kina mama pia
Na vile vile huyu mama hawezi kuwa kabisa na nguvu kabisa ya hilo tendo, kwa sababu tayari mfumo wote unakuwa umeshaharibika.
vichocheo vimeshaathirika.
Kwa hiyo hili swala haligusi baba tu, linagusa mama wote. Na ndio maana wakati fulani ni busara sana kuona Kama mama ameathirika, ni vizuri upande wa pili kutoa ushauri ambao kwa kina, ili baba aelewe kwamba huyu mama ana hiyo hali, sio kwamba ni hali ambayo ipo. Na wakati saa fulani usema ambazo watu wengi hawajaelewa hii utaratibu, ndoa nyingi zimevunjika wakihisi mama anatoka nje ya ndoa, kumbe ni kwa sababu tayari ugonjwa umeathiri kwa kiasi kikubwa.
Wewe ni mshauri mwandamizi wa magonjwa ya ndani na maradhi ya moyo. Kwa uzoefu wako, kufanya kwako kazi, hili tatizo ni kubwa kiasi gani hapa nyumbani Tanzania?
Unajua hii tatizo sasa hivi limekuwa kubwa, na limekuwa kubwa kwa sababu gani? Kuna mambo ya mengi ambayo yamechangia. Jambo la kwanza kabisa limechangia na mfumo wa maisha ulivyobadilika. Kwanza jinsi mtu anavyoanza kuzaliwa, vyakula anavyokula, maisha anayoishi, aina ya sumu zinazozunguka, miundo ya joto kali pamoja na mazingira kuchafuka. Lakini la tatu inategemea pia na maisha ya usongo wa mawazo ambao watu wengi leo wamekuwa nayo. Lakini ukichangia hivyo pia unaondokana na aina ya sumu mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakitumia. Tunapozungumza sumu ina mambo mengi sana kwa ujumla, vyakula, vitu ambavyo watu wanapaka, wanavyotumia navyo. Kwa hiyo tumekuwa na maisha ambayo yamebadilika. Kwa hiyo jinsi maisha yanavyobadilika na ndivyo tatizo linavyozidi kuwa kubwa. Lakini vile vile with teknolojia ambayo ipo ya kisayansi na mambo mengine pia yamechangia pia mambo mengi kuwa katika hali. Kwa mfano, pombe kali ambazo zilikuwepo nyuma na sasa hizi zimekuwa, matumizi mabaya ya tumbaku ya aina mbalimbali. Na unaposema tumbaku watu wengi hawaelewi, wanafikiri tumbaku zile ambazo ni kama sigara, lakini tumeangalia wakina mama wengi pia wanatumia tumbaku. Tunaposema tumbaku ni kwamba hata ugoro tu ni tumbaku. Kwa hiyo watu hawajui kwamba tumbaku, unaposema tumbaku pia ugoro inachukua nafasi ya tumbaku. Na
Siku hizi vijana wanavuta sana shisha, daktari.
tumeona shisha katika mfumo fulani ambao ni wa teknolojia, lakini bado ni tumbaku. Kwa hiyo bado ukiangalia tatizo linazidi kuwa kubwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Na naweza nikakwambia kwamba miaka 15 iliyopita tulikuwa hatuwezi kuona kijana wa miaka 15 20 anakuwa na shinikizo la moyo. Lakini leo tumegundua tunakuta wagonjwa fulani fulani, watoto katika umri mdogo wamekuwa na tatizo la mishipa ya moyo, wamekuwa na matatizo ya pressure kwa sababu ya hii mifumo ambayo inabadilika. Kwa hiyo ukiniambia asilimia kwa sisi hapa kwetu, kwa sababu tunaona wagonjwa wa moyo tu, yani 80% ya wagonjwa wetu wote wanatokana na magonjwa sugu ambayo nimeeleza.
Mtazamaji, huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya mada ya magonjwa sugu ya ndani na maradhi ya moyo. Profesa Harun Nyagori amedadavua kwa undani juu ya magonjwa hayo, dalili zake. Hivyo usikose sehemu ya pili ya mada hii wiki ijayo, muda na wakati kama ilivyokuwa leo. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.